Ushaikula nini ng'ombe? Mfupa ile nini nyama mfupa wa ng'ombe, alafu wewe unapenda kuvuta kile kidude kwa mfupa kile. Si unakumbuka wewe? Si unakumbuka? Acha kujifanya mpaka unaingiza kidole kwa hicho mfupa titu tunatoa. Basi sasa ndio inaitwa bone marrow. Sasa ndani ya mfupa wa mguu wake kulemea kamfupa, na huo mfupa mara ya kwanza ukaenda akapasuliwa kwa mfupa ukakatwa, mfupa ukatobolewa, kakatolewa hako kadude kakazibwa. The same day alianza kusikia hiyo pain, ndo the same day ikakurudia tena mwaka mwingine, iko in January
Nilifanya operation February 7 February last year.
Tarehe 7 mwaka jana February ndo alifanyiwa operation kutobolewa huo mfupa ndo ng'olewe ndo lakini ulianza kuisikia lini? Tarehe ngapi?
Hii 2025 January nikaanza tena pain.
Ukaandikiwa operation tena tarehe 7 February.
Saba mwezi wa pili 2025.
The same date alifanyiwa operation mwaka jana, the same date aliandikiwa operation mwaka huu. Akaja tukaikataa, tukaomba, tukasema no operation, na ako kabonmaro sijui kapotea. Sasa uko kwa ulali usiku, hata akameza painkiller akakunwa nini halali pain. Sasa ninavyosema kadude hakiko akiumi tena,
Potea hapo wakati nilikuwa natumia crutches.
uko unatumia crutches, kimepotea, akiumi tena, tulicancel operation. Yule aliyekuwa amerusha hiyo roho tumemsamehe, lakini akirudia tena imrudie yeye. Leo sasa tumemsamehe. Aliyerusha ya kwanza tumemsamehe, arusha ya pili tumemsamehe, lakini ya tatu akijaribu, kipindi cha msamaha kimeisha. In the name of Jesus. Mnasikia vile nimesema? I protect you by the power and anointing of the Holy Spirit. I speak a spiritual covering. No witchcraft, no arrow, no operation itawahi exist kwako tena. Mbingu zitakufunika na ulinzi wa Bwana utakuwa juu ya maisha yako forever. I declare protection and I declare restoration of whatever belongs to you, even in your family. In Jesus' name. In the name of Jesus. There is anointing